Wana karibu ndugu mpenzi mtazamaji katika Jebison Paul TV, na leo nataka tuweze kufahamu uamuzi gani ambao walichukua Clouds baada ya tukio lile kutokea, ambapo tuseme ni kama mashambulio yalitokea kwa mwanamichezo mwenzao. Kama ulikuwa ukitazama na kama ukutazama, basi baada ya kuwa Haji Manara ameweza kuongea maneno mazito kwa Priska Kishamba, Priska Kishamba hakuweza kurudisha neno hata moja. Lakini ukiweza kufuatilia katika issue nzima hii hapa, tuone ilikuwaje. Hapa tunakumbuka kwamba Haji Manara aliulizwa swali, alipoulizwa swali sasa alivyokuwa anajibu, sasa Priska Kishamba akawa anaongea kwamba anamnongoneza yule aliyemuuliza kwamba hivi na hivi na hivi. Sasa alivyomuona vile na Haji Manara ndipo alipoamua kusimama na kuamua kusema kwamba wewe usiongee kabisa, nyamanza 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 na mambo yako mengi, kuna meseji zako au nikuaibishe. Hapo inaonyesha kabisa wazi kwamba msemaji wa Simba alikuwa anajisahau nafasi yake kwamba yeye ni nani na anafanya kazi gani, yupo amewekwa pale na nani. Pale alikuwa amewekwa na klabu nzima ya Simba. Kwa hivyo sasa kama alikuwa amewekwa na klabu ya Simba, kilichotakiwa kwa yeye atakiwa afanye kazi ile ambayo inatakiwa. Hakutakiwa aanze masuala ya kuaibishana na nini. Hapo ni sawa, alikuwa amekosea kwa upande mmoja au wa pili. Ndio maana hata mwenzake aliweza kumshtua na kumwambia kumbuka tupo live hapa, watu wengi wanakuangalia unavyojiaibisha, unaamua. Na basi baada ya pale, kama uliweza kufuatilia katika Sports Extra, ungeweza kuona jinsi gani ambavyo hiyo mada ilikuwepo, na waliweza kuwa wakimzungumzia Manara na waliweza kuchambua maneno aliyokuwa akiongea na akaweza kuangalia, je, alikuwa ana lengo gani au tatizo ni nini, na waliweza kuona ni jinsi gani ambavyo alionekana kuwa mfeli. Na uongozi kama wa Clouds Media waliamua tu kutulia na kusema kwamba wenyewe hawana shida na watu kama hao, wenyewe wapo kazini wanapiga kazi, hamna shida kabisa. Na baadaye tuliweza kuona hamna kinachoendelea. Basi mimi sina la ziada, jina langu.